Siku moja baada ya kuchipuka kwa mzozo wa umiliki kati ya pande mbili pinzani zinazohusika katika hospitali ya kimisheni ya St Mary's inayopatikana katika eneo la Lang'ata hapa jijini Nairobi, upande wa Assumption Sisters of Nairobi na ule wa mwanzilishi wa hospitali hiyo Daktari William Fryda. Taswira iliyotukaribisha asubuhi ya leo ni ya wagonjwa wanaohamishwa, shughuli za matibabu ambazo bado hazijashika kasi, mbali na wagonjwa wanaohangaika kupata matibabu.
Enyewe tumepata shida sana kama wamama wenye tulikuwa kwa ward. Juu sasa hakuna service, uko uchungu, sindano hakuna, madaktari wenye amekuja hata hawapati faili yako.
Nje ya hospitali hii, baadhi ya wafanyakazi waliokumbwa na makali ya msumeno huo wa kuachishwa kazi wakikita kambi na kulalamikia vikali hatua hiyo, wengi wakielezea masikitiko yao huku wakidai kuhujumiwa kwa kusema ni hatua iliyowakumba ghafla.
We want to be told what is their prescription and everything that they want us to do, because we are so shocked. I couldn't believe that nuns can do this. I couldn't believe.
Maafisa wa muungano wa madaktari nchini KMPDU chini ya katibu mkuu wa muungano huo Daktari Ouma Oluga wakipiga jeki matamshi yao.
It's either you have a contract or your contract is terminated. And I think as a management, they may need to be fully aware of what a contract entails. A contract, this is an institution, it's not an individual. So whether management is changing, ownership is changing, I think staff are not really concerned about that, but staff are concerned about their welfare.
Wasimamizi wapya wa hospitali hii hata hivyo wamekanusha kuwapiga kalamu wauguzi na madaktari hao huku wakiwalimbikizia lawama chungu nzima. Usimamizi huo ukiwahusisha maafisa hao wa afya na uharibifu wa mali ikiwemo kuvunja milango na madirisha, kukata nyaya za stima katika vyumba na nyumba zilizokuwa makao yao, mbali na uharibifu mwingine kwa lengo la kuhujumu na kuwazuia kufanya kazi wafanyakazi wapya.
So the contract they signed that you are talking about, they signed with the management which was there then. We people have not signed contracts with anybody who was here before.
Almost all services of the hospital are operating optimal, especially in our A and E departments. Our
Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.